Makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Siku ya tarehe 2 mwezi wa 9 ni siku yangu ambao naenda kumvalisha mchumba wangu pete ya ndoa ya uchumba. Ninashukuru sana kwa sababu nimepita kwenye changamoto kubwa, ila nimemuona Mungu akinipigania, kwa sababu ilikuwa si jambo jepesi kuweza kufanikisha hili hapa. Namshukuru sana Jehova Mfalme kwa sababu ilikuwa si jambo jepesi sana kuweza kufika siku ya leo, kwa sababu kulikuwepo changamoto za hapa na pale kwenye uchumba wetu, lakini mpaka imefika leo ninamshukuru Mungu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ambao kulikuwepo na mkutano wa Shilo, ulikuwa mwaka 2016, ndo Mungu akaweza kunikutanisha na huyu binti, akanikutanisha na huyu binti, na ndo maana nikaendelea, na ndo maana imefika siku ya leo naenda kumvisha pete ya ndoa ya uchumba. Namshukuru Mungu sana sana kwa kunipigania.
Haleluya, watumishi wa Bwana, siku ya leo ni siku ya furaha kwa ndugu yangu kumvalisha mchumba wake pete ya uchumba. Ni kitu cha furaha na cha kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kwa maana ile kusudi alilolikusudia linaenda kutimia. Utukufu na heshima ni kwa Bwana, azidi kuiongoza. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Siku ya leo pete ya uchumba, namshukuru Mungu, maana ni wengi wanategemea kufika hapa lakini hawakuweza, ila mimi namshukuru Mungu. Namshukuru pia na mchumba wangu mtarajiwa, Mungu ambariki. Namshukuru Mungu na mamedisi wangu alionisimamia, Mungu awabariki. Ndio hayo tu, Mungu awabariki. Tosha. Tayari.
Tangazo la uchumba Medadi Jacob na mchumba wake Grace Godwin.
Leo nisikilize mama, mimi furaha yangu. Haleluya! Hiyo ndio siri ya furaha yangu. Imekuwa siri. Bwana Yesu nasema furaha yangu.
Kusema mambo ya rohoni hawataki. Sijui utaenda mbingu ya nani ndugu yangu. Mimi nina huruma lakini sina mbingu. Mwenye mbingu kule anataka utumikie. Hapo sasa. Haya, naomba nimuulize kijana wangu Medadi Jacob kama ndio yake ni kwa Grace tu.
Ndio yangu ni kwa
Dhahabu na almasi safi. Basi Medadi nakuruhusu mvike mchumba wako mbele za watu. Amen. Mwombaji, tunaomba Mchungaji Mapanga ndio waombee vijana.
Tunawaleta watoto hawa mikononi mwako, vijana wetu ambao Mungu tunaomba Bwana uwakumbuke, wakumbuke kwenye ufalme wako Bwana, kwa sababu wametenda neno jema la ndoa. Kemea yule alaye shetani, tunamsambaratisha kwa damu ya Yesu. Ana mamlaka kwa watoto hawa kuanzia sasa, hata pale wanapokwenda kufunga ndoa yao.
Asante. Hongera, hongera, hongera dada.
Makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu, maana wewe Bwana ngao yangu pande zote, utukufu wangu na mwinua kichwa changu, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Katika amani nitajilaza kupata